Fahamu Shebe Zamzam, Mtanzania wa Sweden, aliyepambana soka kupigwa usiku Shinyanga. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Shinyanga wanamuita Shebe Zamzam, lakini jina lake ni Omari Salim Abdalla Al-Kithir. Amezaliwa Shinyanga, anaishi Sweden tangu mwaka 2000. Alikwenda nje kutafuta riziki. Moyo na akili yake vikabaki Shinyanga alikozaliwa. Amezaliwa ukoo wa Zamzam, baba yake alikuwa mwenyekiti wa CCM tawi la mjini Shinyanga, enzi za Mkapa na JK. Shebe anaipenda Shinyanga kwa vitendo bila porojo. Kuna vitimu vingi vingi vya mpira pale Shinyanga. Anavisaidia kutokana na kidogo anachokipata kwa sababu kutoa ni uzalendo. Ukwepaji ni tabia ya watumwa wakataa kwao kama wewe hapo. Unapenda mpira, hujawahi kuchangia hata jezi. Una pesa nyingi tu lakini hujawahi kujenga hata kisima cha maji kijijini kwenu. Halafu unataka ubarikiwe. Thubutu. Huwa nikimuona Shebe Zamzam wa Shinyanga, napata ile maana ya kutoa ni moyo wala si utajiri. Toa ndugu ulicho nacho. Unapenda soka, changia. Unapenda muziki wa Diamond, changia muziki wake. Unapenda muziki wa Alikiba, changia muziki wake. Unapenda mawaidha ya Sheikh Kipozeo, aliyesema kuna wengine ni wadogodogo hapa lakini wana dhambi kuliko watu wazima. Changia mawaidha yake. Unapenda mahubiri ya mchungaji Mgogo, aliyesema kuna tubinti tuko humu kanisani tukiimba, tunarembua macho kama tuna degedege. Kumbe tunagonganisha vijana kama bajaji. Changia mahubiri yake. Unapenda makala za Mpagaze na Ananias Edgar. Changia makala zao hata kwa kulike na kushare tu. Usisubiri hadi uwe tajiri ndo uchangie. Maana unaweza ondoka hapa duniani kabla hujawa tajiri, ukapishana na baraka za utoaji. Shebe Zamzam anachangia soka la Shinyanga kwa sababu anapenda soka. Amemrithi mjomba wake Haidari Omar Obeid. Anko Haidari alichezea Taifa Stars enzi za Mwalimu, lakini pia amekuwa kapteni wa Simba. Sasa anaishi Dubai. Alikwenda huko kucheza soka la kulipwa. Safari yake ikawa fursa kwa wachezaji wengi wa Tanzania kwenda nje. Mmoja wao ni Kabuka wa Mwanza, aliyecheza Dubai na kukubalika sana ughaibuni. Lakini mwingine ni Othman Machupa. Kwa wapenzi wa soka, haya majina si mageni sana. Sijui Samatta naye atavuta Watanzania wengi kwenda kucheza nje. Anyway, Anko Haidari ana historia ndefu ya soka. Nikipata muda nitaiandika wasije kuninyang'anya mke maana nimeoa kwao Usukumani. Hata Shebe utotoni alitisha kwa kabumbu. Walimuita Toto Mulamba, jina la mchezaji machachari wa Simba enzi za Mwalimu. Bro alichungulia nyavu balaa. Anaupenda mpira kwa dhati, ndo maana alipambana vikali kuhakikisha Shinyanga mpira unachezwa usiku. Alivyokuja na wazo la kuwasha taa uwanjani na soka lipigwe usiku, wengi hawakumuelewa. Taa zilivyowaka ndo wakamkubali kwa sababu seeing is believing. Jamii nzima ilimuunga mkono na leo hii Shinyanga ina mwamko mkubwa sana na soka. Shebe ndo alianzisha mashindano ya Ramadhani Cup ambayo hufanyika kipindi cha mfungo wa Ramadhani na huwa anakuwa Tanzania kila mwaka kipindi hicho. Halafu akiingia Tanzania, washikaji zake wanamshangaa kwenda Shinyanga na wakati wenzake wanabaki Dar. Shebe anakuambia yeye ni Msukuma halisi, amezaliwa na kuishi Shinyanga, mitaa ya Kizumbi karibu na kambi ya jeshi. Chekechea kasoma 88 Shinyanga mjini, primary kasoma Mwenge, sekondari kasoma Mwadui, kisha Buluba na kumalizia Buhangija. Hivyo kufikia Dar es Salaam kwake ni utumwa wa mkataa kwao. Shuleni alikuwa mtukutu kama ilivyo kwa watoto wenye akili wote. Aliwahi chukua waya wa umeme uliokuwa unaning'inia na kuingiza kwenye maji yaliyotuama mahali walipojisaidia haja ndogo wanafunzi wa kiume. Halafu akakaa pembeni kusikilizia. Wanafunzi waliojisaidia pale walikipata cha moto. Halafu yeye alicheka balaa. Alipogundulika nusu atimliwe shule, alipigwa suspension ya wiki 2, ilikuwa Mwadui sekondari. Mshikaji wake Lutfi anaikumbuka sana siku hiyo.
Shuleni kila mtu ana story ya kuteli. Hata wale walioandika ukutani kwa kinyesi ati akumbukwe mzee wa Nguna. Wana story za kusimulia japo zilikuwa za kijinga sana. Shebe yuko simple lakini ni faita kishenzi. Amewahi kwenda hadi Omani kujaribu soka. Alikaa huko kwa mwaka mmoja lakini haikuwa bahati. Amekwenda Yemen pia kujifunza Kiarabu maana alikuwa anapiga zake Kisukuma, Kiswahili na ngeli kwa mbali. Kumbuka kasomea Santi Kayumba. Leo anazungumza lugha kibao. Anaongea Kisukuma, Kiarabu, Kizungu, Kiswedish na Kisomali kwa mbali. Pengine hata ile timu ya watoto wa Kisomali anayoelea huko Sweden ni kwa sababu ya kuzungumza lugha hiyo. Utajuaje? Hiyo timu imewahi kushinda tuzo ya Stockholm, hii hapa hii unaiona eh? Shebe Zamzam alipoona mambo ya mpira yatamchelewesha, aliamua kutembea sehemu mbalimbali duniani kwa sababu riziki ya mbwa iko miguuni. Amekwenda Ulaya, Yemen, Omani, Qatar, Uturuki, India, Finland, Estonia na England. Alipofika Sweden alitia nanga. Aliingia Sweden mwaka 2000 akasoma mambo ya afya. Akaona yanamchelewesha. Akasomea logistics na kupata kazi kampuni ya ICA katika kitengo cha logistics. Hadi leo yuko pale. Anapata riziki na kula na ndugu zake wa Shinyanga. Ndoto yake ni kuiona Shinyanga ikipaa. Huko Swedeni alijipatia jiko pia. Alimuoa Fardosa Jamaa Ahmed na kujaliwa mtoto wa kike mwaka 2001. Anaitwa Ilhamu Omari Salim. Binti Ilham na mama yake wamefika sana Shinyanga. Hata hivyo ndoa yake na Fardosa haikwenda vizuri, wakaona isiwe poa. Waliachana na kuamua kurudi kuoa nyumbani Tanzania. Akampata Balkis Abdalla Mohamed wa Arusha. Mungu amewajalia watoto wawili wa kiume, Salim Omari Salim na Abdalla Omari Salim. Anaishi nao Sweden na yule binti yake anaishi Uingereza. Shebe anapenda sana amani, hapendi madharau. Tabia kumsaidia mtu asiyeonyesha juhudi za kujisaidia hapendi. Hayuko tayari kumpa mtu samaki. Yeye humpa mtu ndoano ya samaki. Ndoto yake ni kusaidia watoto yatima, kaya maskini na kuwatumikia Watanzania na Wanashinyanga kwa kurudisha fadhila za mkoa wake, maana hapo ndo kitovu chake kilipozikwa. Lakini pia kitovu cha mama yake kimezikwa Shinyanga. Huyu ni Mwafrika halisi, maana anaelewa maana ya kitovu. Mwenzangu, kitovu chako sijui kilitupwa na kuliwa na mbwa, ndo maana umekuwa mtu wa kutangatanga. Shebe amejaliwa nguvu ya ushawishi na moyo wa kupendwa. Ni kiongozi katika umoja wa Watanzania waishio nchini Sweden. Amechaguliwa hivi karibuni kwa kishindo. Hata balozi Dr. Willibrod Slaa alikuwepo siku ya uchaguzi. Lakini pia amewahi kuwa kiongozi katika klabu tofauti za mpira nchini Sweden na amesaidia wachezaji wengi kutoka Tanzania kwenda kucheza soka huko Sweden. Kwa sasa ni mshauri wa timu ya veterinari ya Shinyanga. Shebe ni mtu anayesimamia anachokiamini hata kama tabaki peke yake. Hawa ndo wanafaa kuwa viongozi. Kazi kwenu wana Shinyanga. Chuma hicho. Hata mcheza movie wa Tanzania 112 Cloud alipohamia Sweden na kuanzisha taasisi yake ya Airmass Entertainment. Shebe ndo mshauri wake mkubwa. Nimalizie makala yangu kwa kusema kwamba Shebe ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia ya watoto 8. Mama yake anaitwa Fatma Omari Obeid, maarufu kama Fampe, mzaliwa wa Shinyanga. Baba yake alizaliwa Yemen, akahamia Tanzania na kufunga ndoa akazaliwa Shebe na nduguze. Kwao walizaliwa wavulana wawili na wasichana 6. Wote wako hai alhamdulillah. Kinachonifurahisha zaidi ni Shebe kuzaliwa katika misingi ya kumpenda Mungu na ni msomi mzuri sana wa Kurani tukufu. Mahusia ya Lakimani kwa mwanae kuwa asitembee kwenye ardhi kwa mikogo na kukita ardhi anapotembea ndo mwongozo wa maisha yake. Hana tabia za kujimwamba fai kabisa. Huyu ndo Omar wa Sweden aliyewekeza moyo wake Shinyanga, Tanzania. Wana Shinyanga, huyu jamaa ni hazina, mtumieni. Binafsi namuombea kwa Mungu amlinde na macho mabaya na wabaya wote ili akatimiza ndoto zake za kuiweka Shinyanga mahali fulani. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze.
Mimi naitwa Ananias Edgar.